Agasti 13, 2023. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe tu channel yetu, naendelea kukimiza subscribe. Kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini nikushukuru wewe ambao umechukua time yako hii hapa na kuweza kuiangalia interview hii kubwa kutoka hapa pa Icon TV. Na nipo na mkurugenzi kupitia chama cha wananchi CUF, mkurugenzi wa habari Mohamed Ngulangwa, na tuna mengi ambayo tunakwenda pia kuyazungumza. Muda mrefu hatujazungumza, kwa hiyo nimekubali kukaa naye leo hapa kwenye exclusive interview kwa ajili ya kuweza kuyazungumza hayo.
Pia tunaamini ipo haja sasa ya kutumia platform kubwa kama mkutano wa hadhara kufafanua pia misimamo yetu katika issue ya bandari yalikuwa nini. Kwa mfano, sisi CUF chama cha wananchi hatukushughulishwa na nani alitia saini mkataba wa bandari. Hatukushughulishwa na kwamba huyo aliyetia saini anatoka upande gani wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu mikataba ambayo tumeshawahi kuipigia mfano kwamba ni mikataba mibovu ni pamoja na mikataba mbalimbali iliyowahi kupita huko nyuma ya madini, mikataba hiyo nimetaja sasa hivi ya Tegeta Escrow na mingine. Lakini tulipokuwa tunashughulikia issue hizo hatukuangalia kabila wala dini wala maeneo anayotoka muhusika. Kwa hiyo hapo pia kuna leta tofauti kati ya sisi kama chama cha wananchi CUF na wenzetu wengine katika kushughulikia mikataba hii, kushughulikia mapungufu yanayotokea katika mikataba hii. Ndio maana labda niseme tu kwamba uliniuliza mwanzo kuhusiana na kwamba je, sisi kama chama tulipata mwaliko wa kushiriki katika mkutano ambao ulifanyika Buliaga, kwa sababu Dr. Slaa alisema Buliaga Dr. Slaa kwamba pamoja na mambo mengine tuache unafiki, kwa sababu vyama vimealikwa vyama vyote kushiriki katika mkutano wa Buliaga, lakini Chadema peke yao ndio walioamua kushiriki. Tuache unafiki kwa ajili ya kutaka kulikomboa taifa hili. Kwa kweli niseme tu Dr. Slaa ni kweli ndio aliandaa mkutano wa Buliaga na sio Chadema. Na sisi kama CUF pia kupitia kwa mwenyekiti tulipata taarifa ya mwaliko wa kwenda katika mkutano wa Buliaga. Lakini kuna mambo mengi ya kuangalia hapa. Kwanza, tayari tulishakuwa tumetoa msimamo wetu kama chama kuhusiana na mkataba wa bandari. Na ndio iliyotajwa kwamba ndio ajenda. Lakini la pili la muhimu sana ni kwamba sisi CUF ni tofauti kidogo na vyama vingine. Vyama vingine huwa vinasema ikitokea muda wa kutafuta ukombozi basi utafute ukombozi au utafuta mabadiliko hata kwa kushirikiana na shetani. Sisi tunaogopa kushirikiana na shetani kwa sababu baada ya kupata hayo mabadiliko, nani atakayekuwa na nguvu? Ni shetani au ni sisi? Na kama atakuwa ni shetani, je, atatupeleka kwenye sehemu bora zaidi au ataturudisha katika sehemu mbaya kuliko ile tuliyoifanyia mabadiliko? Tumemwangalia Dr. Slaa. Dr. Slaa ambaye alikuwa ndio mhamasishaji wa mambo haya wakati tukiwa tunapambana na mfumo ambao sisi tulikuwa tunauita wa udikteta, wa utawala wa Magufuli. Dr. Slaa ndiye aliyekuwa anatumia vyombo vya habari kila siku kutetea kile kilichokuwa kinafanyika. Na sio tu vyombo vya habari, alifikia hatua ya kuandika kumbukumbu itakayobaki kwa muda mrefu katika taifa letu hili na hata duniani kwa ujumla. Aliandika kitabu chake kile ambacho kinaitwa Nyuma ya Pazia. Ukimsoma Dr. Slaa kwenye kitabu cha Nyuma ya Pazia kwenye ukurasa wa 270 ambapo ni sura ya 27 inayozungumzia dhamira yake, moja katika vitu alivyokuwa anasema ni kwamba na kuna watu wanampinga Magufuli kwa kukataza mikutano ya hadhara. Anakataza mikutano ya hadhara na wanasema kufanya hivyo ni kukiuka sheria na katiba. Lakini mimi kama Slaa nasema kwamba hakuna sheria iliyovunjwa wala hakuna katiba, kifungu cha katiba kilichokiukwa. Na kama ni Chadema wamejitakia wenyewe kwa sababu wanatumia majukwaa ya kisiasa kwa ajili ya kumtukana rais. Rais hapaswi kutukanwa. Akaeleza vitu kama hivyo. Sasa tukimuona leo huyo akiambatana na watu wanaoweza kusema rais atumie akili, anatumia matope, na vitu vingine kama hivyo. Lakini wakati watu wanatekwa kipindi kile, yeye alikuwa anasimama na kusema mimi siwezi kusema chochote kuhusiana na watu wanaotekwa kwa sababu
Imebadilika.
Amebadilika, amekuja kwenye msimamo wa kitu ambacho huenda kio sio sahihi,
Anahitaji kuwa na muda wa kuaminika kufikia katika hatua kama hiyo. Kwa hiyo kwa hatua ya kwanza anastahili kuwa ni miongoni mwa wahamasishwa na sio wahamasishaji.
na kwamba bado hamumwamini Dr. Slaa.
Nadhani hata wewe muamini, kwa sababu ili utoke katika hali ya kutomwamini mtu na kurudi katika hali ya kumwamini, kuwe kuna sababu za kutengeneza kuaminika kwake. Simzungumzii Dr. Slaa aliyekataa Lowassa kuwa mgombea urais. Pale tunatofautiana Watanzania wengi, na wengi tulikuwa tunaona Slaa Lowassa hakuwa chaguo sahihi. Na miongoni mwa sababu zilizopelekea sisi tumpinge Lowassa ni kuamini kwamba ule muda hautoshi kumfanya yeye aonekane sasa kashasafika, kutoka katika hali ya kuwa fisadi mkubwa anatosha kuwa mgombea urais. Sasa na bahati nzuri Dr. Slaa ni padri na huwa anafuatilia sana mafundisho ya mapadri. Moja katika mafundisho katika Biblia ambayo sikumbuki ni wapi ni kwamba utumanie upanga uwawa kwa huo. Sasa tunachosema hapa ni kwamba kwanza ile njia iliyopitiwa na wenzetu ya kuandaa mkutano ule ilikuwa haionyeshi kwamba ule ni mkutano unaoenda kufanywa na vyama vya siasa. Wangetualika Chadema, tungeweza kufikiria kwamba namna gani tunaweza tukashiriki katika lile, kwa sababu Chadema ni chama kama sisi, chama cha upinzani, tunaamini hivyo. Lakini aliyekuwa anatoa mwaliko ni Dr. Slaa, ambaye ni balozi mstaafu, ambaye ukiangalia nini amekifanya katika kipindi chote cha Magufuli ni kutumia zaidi jukwaa kupambana dhidi ya wapinzani. Lakini kwa nini anatoka muda mfupi baada ya kupoteza ubalozi? Hatuwezi kusimama katika majukwaa kwa ajili ya kutetea pia fursa za watu ambazo zimepotea. Hilo sio kazi yetu sisi. Sisi tunajadili juu ya ishu za msingi za Tanzania. Watanzania hawa ni maskini miaka zaidi ya 60 sasa tangu Tanzania imekuwa taifa, lakini bado tunaendelea kuwa katika hali ya umaskini uliokithiri, uliopitiliza. Bado Watanzania hawana uhakika wa milo mitatu, sehemu kubwa ya Watanzania. Rasilimali za nchi zinatumika vibaya. Hayo ndio tunayojadili. Hatuwezi kutumia jukwaa la kisiasa kwa ajili ya kutafuta huruma kwa ajili ya mtu mmoja ambaye jana alivyokuwa na maslahi alisema chochote alichojisikia kusema. Slaa alifikia hatua ya kusema kwamba Chadema wana kikosi cha kuteka. Kwa hiyo inawezekana hata waliokuwa wanateka kipindi kile na kupoteza watu kilikuwa ni Chadema, na hajawahi kufuta hili.
Huu ndio mwisho wa matatizo yako. Q7 ni asali ya maajabu na ni chocolate pia kutokea Falme za Kiarabu nchini Uturuki. Msaada mkubwa kwa wewe mwanaume unayeshindwa kumaliza haraka tendo la ndoa na kushindwa kurudia tena. Inaboresha msukumo wa damu kwenye mfumo wa moyo, figo pamoja na mishipa ya uume. Kuweka sawa kiwango cha mbegu pamoja na kumudu tendo la ndoa kwa muda mrefu bila hata kuchoka. Kuongeza hamu ya tendo la ndoa kwa mwanaume. Kuweka mishipa na misuli imara iliyoathirika kwa punyeto, vyakula vya kisasa pamoja na msongo wa mawazo. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia namba ya simu 0752 00 56 65 au tupigie kupitia namba ya simu 0652 00 56 65. Tunakuletea popote ulipo. Zinapatikana kwa bei ya jumla na rejareja.